Hujambo na karibu sana msikilizaji wa SYV TV Online. Karibu kwa mikono miwili kabisa na kukaribisha tukusogeze katika magazeti mbalimbali hii leo ikiwa ni Mei 17, 2021.
SYV.
Magazeti mengi yana taarifa mbalimbali, lakini taarifa kubwa inayotawala ni juu ya kuapishwa kwa majaji pamoja na wakuu wa taasisi mbalimbali ambao wameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ninayekusogezea magazeti mimi naitwa Jackson Agostino. Tuanze na gazeti la Mwananchi Tanzania. Taarifa kubwa, Chadema ya mkalia kooni Biswalo yatoa msimamo uteuzi wake, AG naye atoa ufafanuzi. Yeye majaji wengine wateule kuapishwa hii leo. Ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi Tanzania lina taarifa hiyo kwa undani zaidi. Wakati huo kuna taarifa isemayo 10% tu wenye presha wanajua hali zao. Ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi limeandika taarifa hii. Oh, hii taarifa kweli kweli ni kubwa, yawezekana hata mimi nikawa sijui hali yangu kama nina pressure au la. Lakini kuna taarifa isemayo mtihani wa wakabili wakuu wapya wa mikoa. Sasa ni kwamba wakuu wa mikoa wateule sasa wanakabiliwa na majukumu mazito mbele yao, ikiwa ni pamoja na kutatua kero za wananchi katika maeneo yao kabla ya kusubiri viongozi wa kitaifa. Kama nakumbuka, alizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wakuu wa mikoa ambao endapo rais au kiongozi mkubwa kama waziri mkuu atapita na kukuta kuna mabango, basi watakuwa hawana kazi katika eneo lao. Kwa hiyo wajiandae, hasa wale akina Makongoro Nyerere ambao ndio wanaingia kwa mara ya kwanza kwenye first 11 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati wadau wachambua bosi TAKUKURU DPP wabainisha kibarua kizito kilichopo mbele yao. Gazeti hili linaandika taarifa hiyo katika ukurasa wa 4. Unaweza ukasoma kwa undani zaidi. Mrithi wa Halima Mdee kufahamika siku ya hapo kesho. Ni mkurugenzi wa mawasiliano, itifaki na mambo ya nje wa Chadema John Mrema amezungumzia kuhusu kupatikana kwa mrithi wa Halima Mdee katika baraza la wanawake Chadema Bawacha. Ukurasa wa 5 gazeti hili la Mwananchi lina taarifa kamili. Waamuzi wachambua bao la Yakuba. Kama nakumbuka, Dar es Salaam Young Africans kuna bao lao lilikataliwa wakicheza pale Luangwa dhidi ya Namungo. Wiki nzito bungeni, bajeti ya wizara 4 kupitishwa. Sasa ni kwamba ni wiki nzito bungeni iliyotokana na wabunge kuwa na kazi ya kuchambua makadirio ya matumizi ya mapato ya wizara 4, huku suala la vifurushi vya simu nchini ikitarajiwa kutikisa zaidi huko bungeni. Unaweza ukatafuta gazeti hili la Mwananchi usome kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Wakati huo naachana na gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa mbele kabisa linaandika tuliwapa wazungu mazao watupatie baisikeli. Hii ni kauli ya Mwinyi. Akumbusha uhaba wa mafuta ulivyomtesa, mshahara kutokupandishwa. Ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe limeandika taarifa hiyo. Wakati kuna taarifa isemayo Anglikana kurejeshewa maeneo yaliyovamiwa. Ukurasa wa pili kuna gazeti hili la Nipashe limeandika taarifa hiyo. Nafasi za kina Mdee Bawacha kuanza kujazwa. Ukurasa wa 3 gazeti hili limeandika hivyo. Wakati Kikwete mgeni rasmi mjadala wa ubora wa elimu, ni kwamba rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 Jakaya Kikwete anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kujadili ubora wa elimu nchini. Ufinyu wa bajeti wa athiri utekelezaji miradi ya afya. Ni kamati ya kudumu ya Bunge ya huduma na maendeleo ya jamii imesema hivyo kwamba ufinyu wa bajeti wa athiri utekelezaji wa miradi ya afya. Ukurasa wa 3 gazeti hili limeandika taarifa hiyo. Ukurasa wa 4 yenyewe imeandika Waziri Lukuvi afungulia milango wenye malalamiko. Unaweza ukatafuta gazeti hili usome kwa undani zaidi nini ambacho kimezungumzwa na waziri wa ardhi. Utulivu wa tawala uchaguzi mdogo wa Buhibwe na Buhingwe na Muhambwe. Gazeti hili limeandika hivyo. Wakala wa vipimo waita wenye wasiwasi mita za maji, umeme kutoa taarifa. Gazeti hili la Nipashe limeandika taarifa hiyo. Naachia gazeti la Nipashe na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Taarifa kubwa, sababu ongezeko mizigo bandarini, zimetolewa ufafanuzi katika ukurasa wa 4. TAMISEMI ya bana marasi madedi ni kwamba kwa sasa kuna shinikizo kubwa la kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wananchi zikiwemo za afya, elimu na kuimarisha utendaji kazi, matumizi ya fedha na ukusanyaji wa mapato. Gazeti hili limeandika taarifa hiyo katika ukurasa wa 5. Samia kuapisha majaji leo, ukurasa wa 3 limeandika taarifa hiyo. Mabadiliko mbio za Mwenge, taarifa yake ipo ukurasa wa 2. Wakati huo katika habari picha, anayeonekana hapa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akipiga kura kwenye uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Buhigwe mkoani Kigoma hapo jana. Gazeti hili limeainisha kwa undani zaidi hayo niliyokutajia hapo juu. Wakati nikikamata gazeti la Jamvi la Habari, taarifa kubwa, uchaguzi mdogo Buhigwe Muhambwe, CCM ya ng'ara, ACT Wazalendo hoi, CCM yaonyesha kuongoza katika kila kata majimbo yote mawili. Wanawake Buhigwe wasema ni wakati wao sasa kuongoza. Ukurasa wa 4 gazeti hili limeandika taarifa hiyo. Kati ya habari picha ni anayeonekana hapa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akiwa amevalia gwanda lile la kijani likiashiria kwamba ni Chama cha Mapinduzi CCM. Wakuu wa mikoa kuapa Mei 19. Wapo pia wakuu wa taasisi walioteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan watakaoapa Ikulu jijini Dar es Salaam. Awali ilitakiwa waapishwe Mei 18 mwaka huu hapo hapo jijini Dar es Salaam. Majaji wa mahakama ya rufani na mahakama kuu wataapa Mei 17, 2021. Gazeti hili la Jamvi la Habari limeandika taarifa hiyo kwa undani zaidi. Familia za kumbushwa kutumia mitandao ya mawasiliano kujiimarisha. Gazeti hili limeandika taarifa hiyo kwa undani zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo anahitimisha katika magazeti haya kurasa za mbele kile ambacho kimeandikwa.
SYV.